Maelezo ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Kwa mujibu wa kanuni ya 9 namba 1 kanuni ya uchaguzi wa mwenyekiti, uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za miji 2024 na kanuni ya 9(1) ya kanuni ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji 2024. Msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka ya kutoa maelekezo kuhusu uchaguzi. Maelekezo haya yanatolewa siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa na kwamba wapiga kura pamoja na wagombea wanapata taarifa zote zinazohitajika kwa wakati. Maelezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za mgombea, uteuzi wa wagombea na tarehe ya siku ya uchaguzi. Maelekezo haya yanalenga kutoa mwongozo ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika katika wazi, haki, usawa na kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Kipengele namba A, tarehe ya uchaguzi. Kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lilotolewa kwa kuzingatia kanuni ya 4, kanuni ya uchaguzi wa viongozi wa mamlaka serikali ya mitaa, tangazo la serikali namba 571/572, 573 na 574, uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba 2024. Kipengele B, muda wa sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 11 GN namba 573, mamlaka za miji na kanuni ya 10 GN namba 574, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba 2024 katika vituo vilivyopangwa. Kwa tarehe ya uandikishaji wa wapiga kura utafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi wa 10 2024 katika vituo ambavyo vitakuwa vimepangwa. Kipengele C, muda na mahali pa kufanyia uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 31 namba 573 na 574, uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji utafanyika kwenye vitongoji na vituo vingine vilivyoelekezwa katika vijiji husika, na uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa utafanyika katika mtaa husika. Nirudie tena. Kwa mujibu wa kanuni ya 31 namba 573 na 574, uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji utafanyika kwenye vitongoji na vituo vingine vilivyoelekezwa katika vijiji husika, na uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa utafanyika katika mtaa husika. Kipengele D, wito kwa wakazi wenye sifa za kupiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 13 GN namba 573 574, wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huo. Wito kwa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 GN namba 573 574, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi ya wenyekiti wa kijiji, wenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji na uchaguzi wa wenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi.
Kipengele F. Kuchukua na kurudisha fomu. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 GN 573 574, kanuni fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi wa 11 2024 kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Nirudie tena. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 GN 573 574, kanuni fomu ya kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi wa 11 2024 kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kipengele G. Uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 18 GN namba 573 574, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba 2024. Nirudie tena, uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu ya kanuni ya 18 GN 573 574, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 mwezi wa 11 2024. Na uamuzi wa pingamizi kutolewa kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 mwezi wa 11 2024. Kipengele H. Rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi la uteuzi. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 23 GN na 573 na 574. Rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 na tarehe 13 mwezi wa 11 2024 na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 na tarehe 13 mwezi wa 11 2024. Kipengele J. Kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 27 GN 573 574, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 mwezi wa 11 2024. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Nirudie tena, kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 27 GN 573 574, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 mwezi wa 11 2024. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo wananchi nawahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya upiga kura au kugombea nafasi za uongozi.